Serikali ya Ukraine bado inaendelea kuwaokoa raia na wanajeshi wake walionasa katika vyumba vilivyopo katika kiwanda cha uzalishaji wa chuma Azovstal kilichoharibiwa vibaya na majeshi ya Urusi katika mji wa Mariupol. Taarifa zinasema kuwa takriban raia 200 wakiwemo watoto 20 bado wamenasa katika vyumba vya chini vilivyopo katika kiwanda hicho. Mpaka sasa vikosi vya Urusi bado vinaendelea kushambulia kiwanda cha chuma cha Azovstal. Hapo jana Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kufikia sasa watu 500 wamehamishwa kutoka mji uliozingirwa wa Mariupol na maeneo yanayozunguka tangu uokoaji ulipoanza. Hata hivyo, wametoa shukrani kwa Umoja wa Mataifa kwa kuendelea kuwasaidia katika kipindi hiki kigumu. Naye msemaji wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Stephane Dujarric amesema raia wengi waliohamishwa ambao walikuwa wakiishi katika mji uliozingirwa na majeshi ya Urusi Mariupol wameathirika kisaikolojia kutokana na ukosefu wa huduma za msingi za kibinadamu. Dujarric amesema kufuatia ziara ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres mjini Moscow, ambapo alizungumza na Rais wa Urusi Vladimir Putin kwa njia ya simu na kumuomba kusitisha uhasama huo ambao unaendelea kumaliza maisha ya watu.